بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Uhud, na tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia sababu iliyopelekea kugeuza vita kutoka kuwa ushindi ulikuwa pamoja na waumini ukageuka ukawa ule ushindi umewaponyoka kwa sababu ya mukhalafa mmoja peke yake. Wale waliowekwa katika sehemu ile ya mlima na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamrishwa kubakia pale, wasiondoke vile itakavyokuwa natija ya vita, lakini wakakhalifu amri hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya balaa yote iliyowapata katika hivi vita. Tuliahidi kuwa leo biidhnillahi taala tutataja baadhi ya matukio wale baadhi ya masahaba waliouawa katika vita vya Uhud, tukianza na wa kwanza Hamza radhiyallahu anhu wa ardhah. Hamza ibn Abd al-Muttalib, ammu nabii sallallahu alaihi wasallam. Tulieleza jana kuwa baada ya Khalid ibn al-Walid na kikosi chake kuwazunguka masahaba kwa nyuma na wale waliokuwa wamekimbia wakarudi, ikawa waumini wamezungukwa kwa mbele na nyuma, kukawa kuna faudha, kuna fujo, hakuna mpangilio wala ile nidhamu aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jeshi lake haikuwepo tena, mpaka tukataja kuwa ilitokea baadhi ya wao kuuana wao kwa wao. Baba yake Hudhaifa radhiyallahu anhu al-Yaman, waliomuua ni masahaba bila ya kujua kuwa ni baba yake Hudhaifa, kwa ile faudha iliyotokea. ومع هذه الفوضى والفرقة التي حدثت في المسلمين, katika hili zegere na fujo lililotokea baina ya waumini, inkashafa Hamza radhiyallahu anhu liwahshi, ikawa Hamza yuko wazi sasa, Wahshi aweza kumvamia sababu kuna faudha, na Wahshi alikuwa akimuogopa Hamza, akiogopa kumkaribia, na Hamza alikuwa akimuona, lakini akiona huyu hawezi kumfanya chochote, sababu alikuwa ni mtumwa ameletwa pale na amekaa kando hapigani, asijue kuwa huyu ndio amepewa mission ya kumuua yeye. Kwa hakumchukulia kuwa ni mtu ana hatari yoyote katika vile vita. Wahshi fursa ameipata, fastaghalla Wahshiyun dhalika faramahu birrumhi faqatalahu, akatumia ile fursa Wahshi, ile fujo lilokuwa pale, akampiga kwa mkuki akammaliza. Na hiki kisa akieleza mwenyewe Wahshi ibn Harb, baadaye alisilimu akawa Muislamu. Qala kuntu ghulaman li Jubair ibn Mut'im. Wahshi asema mimi nilikuwa ni mtumwa Wa sahaba Jubair bin Mut'im. Nataka tufahamu pia Jubair bin Mut'im ambaye yeye ndiye aliyemtuma Wahshi aende akamuue Hamza, pia yakasilimu. Wote walisilimu. Faqala li inna Hamzata qatala ammi Tu'aymah ibn Adi bibadr. Jubair bin Mut'im akamwambia Hamza, akamwambia Wahshi, hakika Hamza amemuua ammi yangu Tu'aymah ibn Adi katika vita vya Badr. Fa in qatalta Hamzata bi'ammi fa anta hurrun, ikiwa utaweza kumuua Hamza ili unilipizie mimi alivyomuua ammi yangu. Kwa hiyo alimtuma Wahshi si Hind bint Utba kama inavyodhihirishwa katika sijui ile film Risala, sijui ile ni katika kuharibu jina na sira ya Bani Umayya. Pamoja na hayo pia tusema hata hao waliopanga njama hiyo mwisho kafanya nini? Wakasilimu. Walislam yajubu ma qablahu, Uislamu wafuta makosa yote mtu aliyofanya kabla ya hapo. Kwa hiyo ikawa mpangilio ni kuwa Wahshi amuue Hamza ili aachiliwe huru. Qala Wahshi, Wahshi asema fakharajtu ma'a an-nas ila al-qital, mimi nikatoka pamoja na watu na Makuraish katika vile vita vya Uhud. Wa kuntu rajulan habashiyan aqdhifu bil harbati qadhfa al-habasha qallama ukhti'u biha shay'an, na mimi nilikuwa ni mhabeshi na ni mtumwa wa Kihabeshi, Ethiopian Habashi. Na mahabashi walikuwa na ujuzi sana katika kutupa mikuki. Asema na mimi nilikuwa nikitupa mkuki kihabeshi ni uchache sana kukosa nikirusha, nikipiga mara nyingi napata. Fakharajtu yawma idhin ma uridu an aqtula ahadan wala uqatilahu illa Hamza, nikatoka siku hiyo sina haja ya kupigana na mtu yoyote, sina haja ya kumuua mtu yoyote, ni mmoja tu Hamza basi. Nikishamuua Hamza mimi basi shamaliza kazi yangu. Falamma iltaqa an-nasu kharajtu anzuru Hamzata wa atabassaruhu, watu walipotoka wakakutana majeshi mawili, ikawa mimi namtafuta Hamza, namtizama Hamza. Hatta ra'aytuhu fi 'urdi an-nas mithla al-jamal al-awraq, mpaka nikamuona Hamza anavyopigana, namna anavyotishia ni kama ngamia mwekundu mkubwa. Yahuddu an-nasa bisayfihi haddan, ararua watu kwa upanga wake kisawasawa. Nikimtizama huu si mwezi. Ma yarfa'u lahu ahadun illa qama'ahu bisayf, hakuna mtu asimama mbele yake isipokuwa yuamua, amkata kichwa, ammaliza kwa upanga wake. Fahibtuhu, nikamuogopa. Yeye mwenyewe asema fahibtuhu, nikamuogopa, nisimame mbele ya huyu bwana nitaweza wapi? Ikiwa mashujaa wa Makuraish wale wanaopigana mapanga wale wararudiwa na panga lake. Na tulitaja Hamza mmoja katika wale walioshika bendera wa washirikina katika vita vya Uhud, alimpiga kwa upanga ala atiqihi, hapa katikati ya shingo na bega, tulitaja mwanzo, akamrarua nusu ya mwili wake mpaka mapafu yakatoka nje. Sasa mtu ana nguvu namna hiyo utamkaribia? Unajua ukizungumza vita vya mapanga ni kitu kingine, si risasi utapiga uketi huko hata huna nguvu yoyote, risasi wewe haina haja hivi tu, afanya kidole tu hivi. Huyo anshika panga, yataka utasawar zile nguvu ambazo wanazo mpaka kumrarua mtu nusu, si mchezo. Kwa Wahshi yasema huyu bwana mimi nikamuogopa. Waja'altu aludhu minhu, nikawa najificha sitaki anione. Faluthtu bisakhratin, kuna mahali nikapata jiwe kubwa nikajificha nyuma. Wa ma'i harbati, huku nimebeba ule mkuki mfupi kwenye mkono. Hatta idha stamkantu minhu hazaztu harbati, mpaka ikafika mahali mmemakinika hapa naweza kumpata, akaanza kutikisa ule mkuki wake. Thumma arsaltuha, Kisha nikauachilia ule mkuki. Fawaqa'at fi thunnatihi hatta kharajat min baini wirkaihi, nikimpiga kwa ule mkuki, ule mkuki ukaingia chini ya kitovu chake ukatoka kwa nyuma. Mkuki umeingia wote mpaka ukatoka kwa nyuma. Ulipotoka kwa nyuma, Hamza akiwa katika hali kama hii, aliposema hatta kharajat min baini rijlaihi wa dhahaba liyanua nahwi, Hamza akimtizama akawa yuamfuata na ule mkuki uko ndani ya tumbo lake. Faghuliba, akashindwa kunifikia sababu ule mkuki ulikuwa umemwingia sana. Qala waturiktu wa iyaha hatta mat, kama akaachwa vile mpaka akafariki, radiyallahu anhu warda. Qala thumma ataituhu fa akhadtu hirbati, nikaja nikangoa ule mshale wangu. Thumma raja'tu ila al-askar faqa'adtu fi, kisha nikarudi ile kambi nikakaa, basi sina kazi nyingine, sikuja pale kupigana. Walam yakun li bighairihi haja wa inma qataltuhu liu'taqa, mimi nilikuwa sina haja na mtu mwingine, nimemuua ili niwachiliwe huru. Falamma qadimtu makkata u'tiqtu, nilipofika Maka nikaachiliwa huru. Al-Hafidh Ibn Hajar alivyoeleza faida ya kisa hiki alipokuwa sherehesha Sahih al-Bukhari akasema, wa fi hadithi Wahshi min al-fawaid, katika faida ya hadithi ya Wahshi, alhadharu fi al-harbi, mtu akiwa vitani atakikana awe na tahadhari sana. Wa an la yahqira al-mar'u minha ahadan, katika vita mtu asimdharau yoyote, huwezi kujua nani hatari kwako. Fa inna Hamzata la budda an yakuna ra'a wahshiyan fi dhalika al-yawm. Hapa sasa, kwani Hamza lazima atakuwa amemuona Wahshi siku ile, alimuona. Lakinahu lam yahtariz minhu ihtiqaran minhu ila an utiya min qibalihi, lakini Hamza akaona huyu atanifanya nini kwani? Mwanzo ankaa kando afanye chochote, kama akamdharau, kumbe ndiyo yule aliyewekewa yeye amue. Radiyallahu anhu wa ardha. Hamza radiyallahu anhu aliuawa akiwa na miaka 50 na sababu alikuwa marika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walinyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauawa katika umri huu radhiyallahu anhu arda. Huyo alikuwa Hamza. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda. Mus'ab ibn Umair asli yake alisilimu akiwa kijana mdogo sana, katika familia ya watu waliokuwa na uwezo mkubwa sana katika mji wa Makka. Familia yake ikamkataa baada ya kujaribu kumregesha katika ushirikina, akakataa, wakamfukuza. Na alikuwa akiishi katika maisha ya taraf, maisha ya starehe nyingi, kila anachokihitajia akipata. Akabadilika maisha yake yakawa magumu sana, mpaka wasema ngozi yake ikawa mfano wa nyoka anavovua ngozi, namna ilivyonyauka. Lakini akasubiri katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza alimtuma kwenda Madina kufanya da'wa ni Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa balozi wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwenda kufanya da'wa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair kupitia da'wa yake Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza majumba yote ya watu wa Madina. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka Makka kwenda Madina isipokuwa kila nyumba katika Ansar kulikuwepo na Waislamu kwa da'wa ya nani? Ya Mus'ab bin Umair. Fanya kazi kubwa sana. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardha, tukumbuke kuwa alipewa bendera na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Hali ilivyokuwa yapata shika, watu hawaelewani, hawajui kule wanakoelekea. Ilitokea kuna baadhi ya wale waliokimbia kwa ile hali walioipata, kama tutakavyoeleza, وثبت مصعب بن عمير رضي الله عنه وهو حامل لواء المسلمين يقاتل دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mus'ab bin Umair huku ameshika bendera, huku ameshika upanga. Yani ukitasawar watu walikuwa mashujaa sana. Sasa wewe bendera utaishika wewe wakati vita viko namna hii? Mus'ab ameishika ile bendera haiwachi, na huku yopigana amtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ile hali ilikuwa haieleweki, mambo yamekuwa yamesongamana pale, kwa Mtume sallam aweza kuuawa pale, akawa yopigana. Fa aqbala alayhi ibn Qami'a wa huwa farisun, akaja huyu bwana Ibn Qami'a, huyu mtu muovu sana, na alikuwa juu ya farasi. Fadharaba yadahu al-yumna faqata'aha, Mus'ab ameshika bendera akamkata mkono wa kulia. Wa Mus'ab yaqulu wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, akikatwa mkono yuwasoma hii aya, na hii aya tufahamu haijashuka, hii aya imeshuka baada ya vita vya Uhud, lakini zilivyoenea habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa kama tutakavyoona hapa, akawa Mus'ab asoma hii aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita mitume wengi kabla yake. Afa immata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, basi akifa au akiuawa mtarudi nyuma, muiwache hii dini. Kato mkono wa kulia. Fa akhadha al-liwaa biyadihi al-yusra, akaishika ile bendera kwa mkono wake wa kushoto. Fadharaba ibn Qami'ata yadahu al-yusra faqata'aha, akamkata tena Ibn Qami akamkata na mkono wa kushoto. Fadhamma al-liwaa bi'adudayhi ila sadrihi, vilivyobakia ile sehemu ya ile mkono wake akaikumbatia ile bendera. Isianguka, kuanguka kwa bendera maana yake jeshi limeshindwa. Akaikumbatia ile bendera. Alipoikumbatia akawa yuisoma hii aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Thumma hajama Ibn Qami'ata fadarabahu birrumhi faqatalahu. Ibn Qami'a akachukua mshale, mkuki, akamdunga nao akammaliza. Wasaqata Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu qatilan. Mus'ab ibn Umair akaanguka ameuawa katika hali kama hiyo. Wasaqata al-liwa, na bendera ikaanguka. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن يرفع اللواء فرفعه. Mtume sallam akamwamrisha Ali ibn Abi Talib ile bendera inyanyue, akaichukua yeye. Sasa bendera akawa anashika nani? Ali radhiyallahu anhu arda. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda, wakati alipokuwa afungwa sanda, alipo Mtume sallam alipokuwa wazika masahaba wake, sanda zilikuwa chache sana, ikawa akifunikwa upande wa kichwa miguu yake yaonekana, na akifunikwa upande wa miguu kichwa chake cha dhihiri. Mtume sallam akasema mfungeni upande wa kichwa, kisha kwenye miguu mwekeni majani al-idhkhir, kisha mzikeni hivyo. Huyu Mus'ab bin Umair ambaye alitoka wapi akawacha dunia lillahi subhanahu wa ta'ala, hakupata chochote katika dunia kwa yote aliyofanya. Sio, mwanielewa? Yani hakuishi katika wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amemakinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi. Hakuishi wakati ambapo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa khalifa, Waislamu wamenusuriwa na Allah. Hakuishi wakati wa Umar zilikuwa ngawira zikiletwa kigawanyiwa masahaba, mpaka kina Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda wakimkumbuka Mus'ab bin Umair wasikitika kuwa Mus'ab bin Umair hakula hata matunda ya ile kazi kubwa aliyoifanya, sababu alikuwa hana haja na dunia, hakupata chochote katika dunia, akaondoka duniani katika hali kama hii. Na huu ni mfano mzuri sana, wallahi ni mfano mzuri, na yasikitisha leo tukiangalia sisi hali zetu. Yani yafikia wakati ni ngumu sana mtu kuchangia katika dini ya Allah ikiwa ndani yake hakuna maslaha ya kidunia, ngumu sana. Na kwa sababu wengi wako hivyo, mpaka imefikia wakati hawaamini yule anayefanya lillah kuwafanya lillah. Sio, mnaelewa hapo? Umeelewa?
Yani kuna mashehe ambao akiwaona mwenzake wafanya lillah haamini yule wafanya lillahi, yule yualipwa, yule yupo na Saudia yule, umeona makhurafi usema hivyo. Hawaamini kuwa kuna watu waweza kufanya bila mapilao ya maulidi na biriani, haiwezekani. Na ni kweli, kwa sababu yani ukiangalia mpaka wao kufikia kuamini, kwa sababu wako hivyo, yeye yuko hivyo. Sasa aona watu wote lazima wawe hivyo, sababu siku zote mara nyingi mtu yuwadhania wenzake vile yeye alivyo, yeye alivyo, ona basi watu wote wako hivyo. Lakini ukiangalia kwa masahaba, subhanallah, na ndiyo maana tarehe mpaka kesho itawakumbuka hao watu, haitawasahau mpaka kesho. Sema Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda, akauawa kwa namna hiyo. Alivyouawa Mus'ab bin Umair, Mus'ab bin Umair لما قتل ولما قتل ابن قمئة مصعب بن عمير، وكان مصعب يشبه الرسول صلى الله عليه وسلم إلى إذا لبس لأمته. Mus'ab bin Umair alikuwa fanana na Mtume صلى الله عليه وسلم, si sura, akivaa ile dir'a na akivaa ama juu ya kichwa chake haonekani sura, mwili wake umefanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qami'a akaona vile alivyofanya amemuua nani? Amemuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhanna annahu qatala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam فرجع إلى قريش. Ibn Qami'a akarudi kwa Quraish, wa huwa yaqul qataltu Muhammadan, mimi nawapa habari za uhakika nimemuua Muhammad. Shaitan akaona ni fursa. Wasarakha ash-shaytanu bisautin alin, shaitan akapiga ukelele wa sauti ya juu, ala inna Muhammadan qad qutil, tanabaini jamani, hakika Muhammad bila shaka ameuawa. Falamma sami'a almuslimuna dhalika, waislamu waliposikia maneno hayo yaenea, adhuma al-amru alaihim, hili jambo likawa kubwa mno kwao. Hizi habari zimewajia ni habari nzito sana kuzistahimili. Watashat ahlamuhum, akili zao zikawaruka wote, wakazidi kutatizika. Wadhuhilu an anfusihim, mpaka nafsi zao wakazisahau. Wa asbahu hayara la yadruna madha yasnaun, wakawa wamechanganyikiwa hawajui wafanye nini. Fasaru thalatha firaq, wakagawanyika makundi matatu masahaba. Yani katika zile habari zilivyokuja watu wakawa watu watatu. Alfirqatu alula, kikundi cha kwanza, ladhat bilfirar wa tarakat sahat alma'raka, hao walikimbia so wakawacha. Tupigania nini bwana? Mtume sana mashauao, akili zimewaruka. Na haya tukiyataja haya, Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Kwa hili kosa lilotokea la wao kukimbia, Allah ashasema ni walaqad 'afa Allahu anhum, Allah ashawasamehe hilo kosa. Sasa usije wewe na mimi leo, na mimi kila nikizungumza sehemu kama hizi usema, usije ukasema kuwa ingelikuwa mimi niko nisingekimbia. Wewe huna ujualo wewe, wala hukukuweko wewe pale. Wacha kusema ingelikuwa kwa mimi pale nisingekimbia. Wewe ukaona sahibi yako, tena kuna mijitu mioga kweli kweli, ukaona adhabu ambao tu, ile bao lile ulivyolisikia vile zito lile, waanza polepole, wamwacha mwenzako pale, utashindwa tena yule chungu ya ayatuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'uruna. Wewe hata kelele tupige. Kuna watu wapenda ukisikia mimi ningelikuwepo, mimi ungelikuwepo, wewe vitani usingekwenda. Kuna watu wasema hivi, lakini lau kama ungelikuwepo, kama haya sasa hivi vita vya mapanga watu waenda kupigana kule, usingekwenda. Almuhim, katika hali ya kuchanganyikiwa, kuna kundi ambalo waliondoka katika uwanja wa vita waliposikia kufariki kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alfirqatu thaniya, amma alfirqatu thaniya fasaru hayara, Lamma sami'u anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qutila, hawa kundi la pili wakachanganyikiwa, wakawa waliposikia habari za kufa kwa Mtume sana, fasara ghayatul wahid minhum an yadhubba an nafsi, kitu kikubwa ambacho aweza kufanya ni kujitetea nafsi yake yeye, au yastamirra ala basiratihi fi alqitali ila an qutila, au aendelea katika kupigana mpaka akauawa. Wa hum aktharu sahaba, na hao ni wengi katika masahaba ambao walibakia wakapigana. Thumma taraja'at hadhihi alfirqatu ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam shay'an fa shay'an lamma arafu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hayyun. Kisha hiki kikundi kilichokuwa chapigana polepole zikaja zikajulikana habari kuwa Mtume sallallahu bado yuko, akawa waita, wakaja wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn an-Nadhr min shuja'an as-sahaba, huyu binadamu Anas ibn an-Nadhr, kwa ajili yake na mfano wake Allah ameteremsha aya akazungumza na kusema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Anas ibn Nadhr ni ammi yake Anas ibn Malik. Babake Anas Malik alikufa katika shirk na kufuru, alikuwa mlevi. Alipokuja Mtume sallam Madina, akamwambia mama yake Anas, Ummu Sulaim, kuwa huyu bwana amekuja tena, ilivyoharamishwa pombe, asema haramisha pombe na mimi siwezi kuliwacha, mimi naondoka. Kaenda zake Sham, akafilia mbali kule. Huyu bwana ndugu yake yule aitwa Anas ibn Nadhr, ami yake Anas ibn Malik. Hakuwahi kuhudhuria vita vya Badr. Yeye hakuhudhuria vita vya Badr. Na vita vya Badr kama tulivyotaja, asili yake ilikuwa hawakutoka kwa ajili ya vita, walitoka kwa ajili ya msafara, lakini Allah akakadiria kutokea vita. Aliporudi Mtume swalla sallama kutoka vita vya Badr, akamjilia Anas ibn Nadhr, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ghibtu an awwali ghazwatin ghazawta almushrikin, mimi mmekosa vita vya kwanza ulivyowapiga washirikina, ulivyopigana na washirikina. Ikiwa Allah ataandika ukutane tena na washirikina katika vita, la yarayanna Allahu ma asna'u, Allah ataona nitakavyofanya mimi. Akamwahidi Allah, nitakuonyesha ya Allah mimi nitakavyofanya siku hiyo. Kwa akawa na ahadi amemwahidi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kumsifu bwana, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kisa chake ilikuwa vipi huyu bwana? Marra Anas ibn an-Nadhr radiyallahu anhu, ammu Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ala ba'd as-sahaba, katika ile hali ya sintofahamu wanavyosema wenyewe iliyotokea pale katika vile vita, yeye akapita akawakuta wenzake katika masahaba, mimman adhalathum ash-sha'i'a wa hiya qatlu ar-rasul sallam wa alqaw bisilahihim. Wapo katika masahaba waliposikia habari za kifo cha Mtume sallam waliangusha panga zao chini, wakakaa chini haswa, wametatizika. Akipita wakuta watu wafanya nini? Faqala ma yajlisukum, kitu gani cha kuketisha chini, vita viendelea hivi? Qalu qutila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema ameuawa Mtume sallam, sitafanyaje? Faqala famadha tasnauna bilhayati ba'dahu, ikiwa Mtume sallam ameuawa sisi tuishi nini basi? Kwa nini tuishi baada yake? Qumu famutu ala ma mata alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nanyi simameni kufeni kama alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokufia mtume wenu nyinyi kufeni nacho. Thumma qala radiyallahu anhu, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula'i, yani ashabahu. Ya Allah, nataka msamaha kwa wewe kwa kile ulichokifanya ndugu zangu wao. Wa abrau ilayka mimma sana'a haula'i, yani almushrikin, na najilinda na wewe na kujiweka mbali na wewe na kile walichokifanya wale washirikina. Thumma taqaddama, kisha akasonga mbele. Falaqiyahu Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu munhaziman. Sa'd ibn Mu'adh alikuwa amevunjika moyo kwa habari hizo za kifo cha Mtume sallam zilizoenea. Akamkuta Anas ibn Nadhr, faqala aina ya Aba Amr, wenda wapi?
Amwambia Anas bin Nadhr, faqala ya Sa'd, ya Sa'd ibn Mu'adh, aljannatu wa rabbi an-nadhr, mimi nahisi harufu ya pepo na apa kwa jina la Mola mlezi wa baba yangu, wa rabbi an-nadhr, inni ajidu rihaha duna Uhud, mimi nahisi harufu ya pepo iko karibu kuliko Uhud. Na hii ni katika karamat Allah subhanahu wa ta'ala alizompa umma. Yuahisi harufu ya pepo akiwa duniani, ahisi harufu ya pepo. Thumma akhadha yuqatilu almushrikina hatta qutila, kisha akaanza kupigana mpaka akauawa radhiyallahu anhu. Qala Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu lirrasul sallam ba'da al-ma'raka, Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu amwambia Mtume sallam baada ya vita, famastata'tu wallahi ya Rasulullah an asna'a ma sana'a Anas ibn Nadhr, wallahi ya Rasulullah, sikuweza mimi kufanya kile alichokifanya Anas ibn Nadhr katika kupambana na washirikina. Yataka tuelewe kitu kimoja. Kauli ya Saad ibn Muadh hii akimzungumzia Anas ibn Nadhr yadullu ala shaja'atin mufrita, ni dalili ya kuonyesha Anas ibn Nadhr alikuwa na ushujaa wa kupita mipaka. Kwa nini? Saad ibn Muadh maa thabatihi yauma Uhud, pamoja na kuwa yeye hakukimbia, alikuwa pale pale ameminyana mpaka mwisho wa vita vya Uhud. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu warda, na ukamilifu wa ushujaa aliyokuwa nao, kisha juu yake asema mimi sikuweza kufanya alichokifanya yule bwana, wala sikumkaribia. Fawujida fi jasadihi bid'un wa thamanuna ma baina darbatin bisayfin au ta'natin birumhin au ramyatin bisahmin. Anas ibn Nadhr akapatikana katika mwili wake zaidi ya sehemu 80, imma amekatwa kwa panga au amedungwa kwa mkuki au amepigwa kwa mshale. Waqad mathala bihi almushrikun, na mwili wake waliukatakata washirikina, pua, masikio, mdomo, wamemkatakata baada ya kufa. Fama arafahu illa ukhtuhu bibananihi, hakuna yeyote aliyeweza kumtambua isipokuwa dada yake Rubayya binti Nadhr. Alivyokuja akamjua kwa vidole vyake, hakumjua kwa sura, yataka uelewe namna alivyofanyika, akamjua kwa vidole vyake. Wakana hasan albanan, hivi vidole ndio vilivyobakia salama, vilikuwa havijakatwa. Yani lau angemkata na vidole pia wasingemtambua. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik akimzungumzia ammi yake asema, kunna nara anna hadhihi alaya nazalat fihi, tulikuwa tuona sisi masahaba kuwa hii aya ilikuwa imeshuka kwa ajili yake yeye, wa fi ashbahihi, na mfano wake katika masahaba, wa hiya qawlu ta'ala minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Allah sema minal mu'minina rijal, miongoni mwa waumini kuna waume wa kikweli. Na Allah akiwataja watu katika kazi kubwa walizozifanya katika dini yake awaita kwa jina rijal, sababu si kila mtu yuafika daraja hii, si kila mtu afika daraja hii. Muone ikizungumzwa mambo ya kidunia kama urathi nini, yasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, kusema lirajuli lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, yani dhakar ni mume, lakini rajul huyu yuko katika daraja ya juu zaidi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, na huyu alikuwa mkweli katika ile ahadi aliyoahidi kuwa Allah ataona nitakachokifanya siku hiyo. Faminhum man qada nahbahu, wapo wale ambao tayari washaondoka duniani. Wa minhum man yantadhir, na Allah akawazungumzia wale masahaba waliobakia na wengine bado wasubiri, wangojea siku yao. Kisha akasema maneno makubwa sana, na haya maneno ya mwisho ni rad kwa kila mshia muovu. Allah asema wama badalu tabdila, masahaba hawakubadilika bana, walibakia katika ahadi yao vile vile kwa ushahidi wa Qur'an. Yoyote atakayesema kinyume cha hivi amekufuru maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu alikuwa ni Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu wa arda. Hili kundi la pili sasa, alfirqatu thalitha, na kuna kundi la tatu.
Fahumu alladhina thabatu ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hawa walibakia karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wajua Mtume sallam yuko huyo, wakabakia karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa nataka kutaja yale yaliyojiri hapo, lakini muda umekwenda sana. Alafu kuna baadhi ya ikhwa wasema, mbona wavuta, tutaka umalize. Sasa nitamaliza vipi mpaka hapa nilipofikia? Niendelee kuzungumza mpaka saa 2? Siwezi, darasa ina muda wake maalum mpaka hapa. Wewe utakufuatiliza inshallah Alhamisi tutaeleza biidhnillah taala yale yaliyojiri kwa hili kundi la tatu. Hili kundi la tatu walifanya nini? Hayo tutakuja kuyazungumza inshallah. Sababu mambo yaliyojiri katika vita vya Uhud ni mengi, huwezi kuyazungumza kwa kikao kimoja, ni mengi sana. Lakini pia nawakumbusha, ukisoma habari kama hizi wafahamu namna masahaba walivyojitolea kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya hii dini, wakawa tayari kujitolea nafsi zao zikawa rahisi, lakini kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ndio Allah aliyowasifu katika kitabu chake, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah subhanahu wa ta'ala ataja biashara hii aliyoifanya na waumini kwa kujitolea nafsi zao na mali zao, na yeye awape pepo. Yuqatiluna fi sabilillah fayaktuluna wa yuqtalun, wapigana katika njia ya Allah, wengine wauawa, wengine wapigana na wao pia washinda. Sababu si jihad, si malengo yake kuwa wewe uende kushindwa tu. Kuna imma nasr wa imma shahada. Lakini watu waminyana pale kwa nini? Kwa sababu ya nusra. Allah ape nusra na umuomba Allah nusuru. Kwa masahaba walijitolea kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya hii dini, na ndiyo siri ya hii dini kufika kule ilipofika, pamoja na kuwa ule uwezo wao ulikuwa ni mchache sana, na zile njia ambazo mtu aweza kuziangalia za kushinda vita zilikuwa ni duni sana kwa masahaba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Fahamuni kuwa Waroma walikuwa mbele kwa karne, centuries, ufalme wao waendelea, bimaana wameendelea katika zana za vita, katika majeshi na nini. Na Persians wa Furs pia walikuwa wameendelea miaka mingi sana. Jambo la vita kwao ni kawaida, wala hawakutarajia hata siku moja kuwa wale Waarabu waliokaa pale wa kuabudu masanamu wale pale Makka na pale katikati walivyokaa, iko siku wale wataweza kusimama mpaka wapendue jeshi lao. Hawajafikiria kitu kama hicho, wala hakuna mtu ashawahi kufikiria kitu kama hicho. Yani katika wakati ule ilikuwa sehemu wanaoishi Waarabu ni mambudh, hakuna mtu ana habari na wao, mijitu primitive, hawajui chochote, wamewekwa pale, wengi hawajui kusoma na kuandika, ni watu waishi tu, yani survivor tu, aishi yeye apate kula, kuishi basi mpaka afe, basi waishi hivyo tu. Alafu wao kwa wao wauana tu, huyo mua huyo mpiga huyo, wako hivyo. Kitu gani kilichowafikisha pale ilipofika? Ilipokuja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawaunganisha, na Allah akawapa nusra, wakaweza kumeza dual, nchi ambazo zilikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini kwa sababu walikuwa na ikhlas, wakajitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya bwana. Sasa ukishasikia maneno kama haya, basi wapende hao watu, waheshimu hao watu. Usithubutu hata siku moja kusema kuwa wewe wampenda Mtume salam kuliko hawa. Hauwezi kufikia bana, huwezi. Mimi nakwambia sasa hivi mtu mmoja akashikwa kwa ajili ya Allah, kwa mfano, akachukuliwa sindano tu akadungwa hapa katikati ya kucha na nyama, sindano tu. Unaona wengine wakunja sura hapo, ukadungwa hivi, wasemaje? Amesha kufuru, toa hapo hapo. Kisha ukiulizwa mbona bwana, sema illa man ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman, sindano tu.
Watu wamekatwakatwa na mapanga mpaka hajulikani yule mtu sura zake ni nani. Hawa masahaba Sheikh, hebu acheni, acheni. Law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Toa utakachotoa, fanya utakavyofanya, huwezi kufika kile alichokitoa sahaba kwa mkono wake tu, huwezi kufika namna Allah alivyowanyanyua katika daraja. Kwa hiyo hawa ni masahaba, na vita vya Uhud vimedhihirisha mahaba yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatosha maneno ya Anas bin Nadhr haya tuliyoona hapa, alivyowaambia wenzake, mutu ala ma mata alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi kufeni. Kuna raha gani kuishi baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Basi na sisi pia twendeni ile ile njia aliyoifuata, sisi tumalizike. Wallahu almusta'an. Tutaendelea insha Allah taala kikao kitakachokuja kuwazungumzia kundi la tatu katika wale waliokuwa katika uwanja wa vita vya Uhud. Na hapa mtaona ajabu sana, kuna makubwa zaidi waliyofanya masahaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.